Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Biashara na madereva wanaotumia barabara inayounganisha wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro na Handeni Tanga wameomba wakala wa barabara nchini TANROADS kuangalia uwezekano wa kuitengeneza maeneo korofi ya njia hiyo licha ya changamoto ya mvua zinazoendelea kunyesha, kwani yapo maeneo yameharibika sana.
Tutaongea ba. Maana hata udani huko hatutatengenezewa. Hamna kitu. Wewe piga picha tu wapelekee.
Hiyo ni kauli ya madereva wakiwa wamekata tamaa kuhusiana na uharibifu wa barabara, ambapo wakizungumzia suala hilo katika kijiji cha Kang'ata wilayani Handeni wamesema barabara hiyo yapo maeneo yameharibika sana kiasi kwamba malori yenye mizigo yanashindwa kupita mpaka mizigo ishushwe na wao kupata kazi ya kuanza kuchimba, kama mmojawapo anavyofafanua.
Ombi langu kubwa mimi kwa TANROADS, tunaomba waje tutengenezee barabara. Hiyo ndio kero yangu kubwa. Changamoto tunazozipata katika hii njia ndio kama hivi unavyoona. Na wiki ya pili niko barabarani. Mazao yanaharibika, tunashusha mzigo, pandisha kushusha, pandisha shusha, ni hasara tunayoipata pia. Kwa hiyo sisi kwa ushauri wangu wa TANROADS nilikuwa naomba waje tutengenezee barabara.
Mfanyabiashara Lameck Mashalo amesema amepakia magunia ya mahindi kupeleka jijini Dar es Salaam, ila uhakika wa mzigo huo kufika salama hana, kwani amepandisha na kushusha zaidi ya mara tatu huku mvua ikinyesha.
Gharama tunazozipata kwenye barabara hii ni kubwa sana, kwa sababu unajikuta unatembea na gari, ikifika kipindi unashusha zaidi ya mara tatu njiani kwa umebeba mahindi, lakini hayo hayo mahindi unakuta gari kikwama inakulazimu kwamba ushushe chini mzigo, gharama zingine hizo. Kwa unajikuta umetumia gharama kubwa sana mpaka unafikisha sokoni.
Meneja TANROADS mkoa wa Tanga Alfred Ndumbaro ameeleza kuwa wanafahamu changamoto iliyopo kwenye barabara hiyo na wapo kazini, kwani kinachowakwamisha kufanya kazi ni mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo hayo.
Wacha sasa hivi jua ndo limeanza kidogo, sasa elewa Handeni huwezi kufanya kwenye mvua nyingi, sio kama unanini barabara ya vumbi ile. Kwa hiyo tuko aware na tunaishughulikia, ni barabara yetu na tunaifanyia kazi, haina tatizo. Taarifa tunazo na mkandarasi yupo, huwezi kufanya kazi kwenye mvua nyingi, hiyo mvua zikiwa nyingi kufanya kazi ni ngumu sana. Hiyo tunashughulikia, hiyo tunayo na tunashughulikia na tuko site, tuko Negero, tuko Keguru, tuko Mzia, tuko tumeanzia Mzia kuja Negero, tunakuja Kang'ata.
Barabara inayounganisha wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro na Handeni mkoani Tanga ni moja ya njia ya kibiashara ambayo serikali ipo kwenye mpango wa kuiboresha ili iweze kupitika kwa muda wote.
Nikiripoti kutoka hapa Kang'ata wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.
Mwananchi Digital.